Wewe. Kwa hiyo kumbe wewe una mwanamke, si ndio? Na ana mimba. Ndio maana mimi nikitaka matunzo siyapati pasavyo, si ndio? Wewe mwanaume mbona mbabaifu sana wewe?
Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Hebu niachie kwanza tuzungumze mke wangu. Yule sio mwanamke wangu.
Siwezi kukuachia mpaka useme ukweli. Wewe, mimi ni mangu shikinoma na unanijua. Nitakiwasha sasa hivi.
Sawa. Yule anaitwa Irene. Ni shemeji yangu kwa Jobu. Na ile mimba unayoiona pale ni ya Jobu.
Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka, ukuta tulijenga pamoja, leo kauangusha. Nilimwamini nikamkabidhi funguo, sikuamini angekuwa chanzo cha tatizo. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Hata rafiki wa karibu msaliti. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi.
Unajua najaribu kuvumilia lakini nashindwa. Moyo wangu huna amani kabisa. Nimekupa shilingi 2000. Inakuwaje nakula pilau kuku?
Gabi, unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni mtoto wa kike na kila kitu kwenye mwili wangu ni biashara. Kwa hiyo ungeacha hii kuuliza uliza maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu, afu tungeendelea kula.
Naima, mimi ni mume wako tambua eh. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake sasa.
Kwa nini nikasema wewe sio mume wangu? Hmm? Lakini mume wangu wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo sio vibaya mimi nikakulisha mara moja moja. Kwani kuna shida? Unasaidia sana tu majukumu.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili.
Watu wanamwaga hela, wewe unakuta wali kuku. Angalia mdogo wetu mjini, maisha magumu.
Mbona kama Jobu anazungumzia mimi? Hebu niweke sawa Naima. Hii imekaaje?
Gabi. Sasa unaniuliza mimi hilo swali na kujibu nini hapo? Eh? Mfuate mwenyewe kule chooni umuulize, labda yeye ndo atakuwa na majibu mazuri ya kukupa. Sasa aende mtu mwingine. Alafu uje uniulize mimi maswali kwa sababu gani lakini? Mbona unapenda kukatishana muda wakati wa kula lakini ukoje wewe? Ah.
Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka, ukuta tulijenga pamoja, leo kauangusha. Nilimwamini nikamkabidhi funguo, Sikuamini angekuwa chanzo cha tatizo. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Oh. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani.
Mani, kwani wewe vipi jamani? Toka. Wewe nini?
Unitendea haki mke wangu. Unajua kabisa usiku kucha mimi nakuwa niko lindoni. Na huo ndo muda ambao nahitaji haki yangu. Nataka tafadhali.
Wewe naomba ujishikilie mtoto wa kiume. Hivi kweli mimi nianze kukupa mapenzi? Najua lote hili kweli jamani? Wewe uliona wapi? Hayo mambo ni mambo ya usiku, mchana tuna force tu. Vipi wewe?
Jamani, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi usiku nakuwa sipo. Na saizi ndo muda wangu. Kwa nini usinipe tu mke wangu?
Ndio uombe sasa lindo la mchana ili usiku uje uipate hiyo haki yako. Mimi siwezi kufanya haya mambo mchana. Yaani naona kama natenda dhambi. Jua lote hili kweli jamani? Ah.
Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka, ukuta tulijenga pamoja, leo kauangusha.
Naona natumia busara sana kutaka haki yangu. Sasa hivi nataka nitumie nguvu kuitaka haki yangu. Wewe ni mke wangu. Haya mambo kwenye maana yameanza lini?
Ndio sikupi sasa. Na ndo nishaamua. Tuone sasa unataka kusemaje.
Ah.
Jaribu uone. Thubutu nakwambia uone nitakachokufanya. Nitapiga kelele, nitakujazia watu hapa kibao, afu nitawaambia sasa unataka kufanya kinyume na matakwa yangu mimi. Ha? Wewe siwezi kufanya hivyo vitu na hili jua lote. Naomba niache. Gabi, sitaki. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Kama unaona mimi nakuonea, peleka mashtaka yako huko kwenye dawati. Labda wenyewe wanaweza kukusaidia, lakini sio mimi kukupa wewe mapenzi kwenye jua kali kama hivi. Ulipanga kunificha mpaka lini? Ha? Kumbe una mwanamke mwingine na ni mjamzito. Kwa nini ulinidanganya? Ulisema huna mwanamke mwingine zaidi yangu.
Ilikuwa ni mapema mno kuweka kila kitu bayana. Nilihisi utanikataa.
Jobu, ni heri ukweli mchungu unaumiza kuliko huu uongo laini unaoteketeza. Nataka kujua una mpango gani na mimi? Naomba niambie ukweli wote, usinifiche chochote kile. Msimamo wako uko vipi?
Naomba unisikilize Naima. Tena uniazime masikio yako na unisikilize kwa makini sana. Ile mimba sio yangu, ya mwanamume mwingine. Mimi nimeangushiwa jumba bovu tu.
Bado unauficha ukweli Jobu. Kwa nini akushupalie wewe? Eh? Ulishindwa kukataa? Yaani ulishindwa kukataa mpaka analeta mazoea kuja hapa nyumbani? Yaani ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu bado kinaendelea kati yenu. Bado mnatakana?
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Ni mara ngapi nimekuzuia kuwasha moto kwenye lindo? Mara nyingi baridi huimarisha ulinzi, ila ukiwasha moto tu joto litakufanya ulale.
Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Sawa bosi, nimekuelewa, ila nilikuwa na ombi moja kama hutojali.
Ombi gani tena hilo Gabi?
Bosi, unajua mimi ndoa yangu bado ni changa eh? Na kidogo kuna matatizo. Nilikuwa naomba bosi, kama itakupendeza, nilikuwa naomba unibadilishie lindo ili niwe nashinda mchana kutwa, usiku unanikutia nipo nyumbani, kwa sababu unafika hatua nakosa haki zangu stahiki.
Gabi, kazi ni uti wa mgongo.
Na
Unaona wenzio wanavyohangaika kupata ajira? Wewe nimekuweka hapa kwa sababu ya uaminifu ulionao.
bosi, ndoa yangu bado changa, yaani huwezi amini saizi nakaribia miezi 3 kuelekea hata 4 sijapata haki yangu eh? Naona kabisa ndoa yangu inaenda kutetereka, yaani ndoa yangu inaenda kufa. Bosi, nitakuja nipate utindio ubongo bure, naomba unisaidie.
Gabi, kampuni yangu ya ulinzi bado ni changa sana na walinzi mpo wachache mno. Sasa kama huwezi kufanya kazi usiku, acha kazi.
Malaria au?
Sijui kitu ba mtu. Nikichefuchefu tu nahisi niko sawa.
Sawa. Pole sana.
Asante.
Vipi? Tunaenda kulala kwako au tunabadilisha mazingira unaenda kulala kwangu?
Nadhani tubadilishe mazingira leo. Tulale huko kwako, yasije katukuta leo tukuta asubuhi.
Sawa.
Bosi samahani. Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Kama ameshindikana basi ana shida. Kitu kingine bosi. Vipi ujira wangu mpaka sasa hivi? Maana naona siku zinazidi kukata, alafu nyumbani mimi nina hali ngumu kiukweli yani.
Gabi, sisi wenyewe pia tunazungushwa na wamiliki wa haya makampuni. Hawajaingiza pesa yoyote kwenye akaunti. Ila usijali, kesho njoo asubuhi ofisini, tutajua nini cha kufanya.
Asante sana bosi, utakuwa umenisaidia sana.
Usijali. Nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana bosi.
Ngoja nikawakague na wengine.
Oh. Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka, ukuta tulijenga pamoja, leo kauangusha. Nilimwamini nikamkabidhi funguo, sikuamini angekuwa chanzo cha tatizo. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu.
Gabi, nakusalimia.
Mimi mzima.
Nafurahi kusikia bwana.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Oh. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, kitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi.
Wewe unarudisha hela Gabi?
Shika lako. Hii hapa ndo haki yangu. Sawa.
Lakini mimi nimejisikia tu kukupa hela leo.
Yaani mbona unatumia triki za watoto wa 2000? Sikiliza. Mimi huwezi kunivuta kwa limbo wa pesa. Naridhika na pesa ninazopata hapa kazini kwangu. Sawa sawa.
Lakini sikuwa na maana mbaya Gabi.
Labda nikushauri kitu. Kama una hela nyingi sana, kuna vituo vya watoto yatima vinahitaji msaada. Sawa?
Sikuwa na maana mbaya lakini. Ha?
Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Una shida gani kwenye maisha yangu Muna?
Shida yangu mimi unaijua. Shida yangu mimi unaijua. Anyway, Zile pesa zile utaamua mwenyewe kuzitumia ama kuacha zitumike na wanaume wengine. Fungulia geti. Fungulia geti.
Big Mouse on the beat.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi, uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Irene, unataka nini kwenye maisha yangu? Nimekuacha na yule mlugaluga wako, lakini bado unaendelea kunifatafata.
Moses, mimi siwezi kuishi bila wewe. Na ujauzito ni wa kwako Moses.
Hata rafiki wa karibu msaliti.
Wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.